Rais William RUTO kupitia kwa Waziri Njuguna Ndung'u ametangaza kubatilishwa kwa uteuzi wa Victor Pratt mnamo Ijumaa Mei 19. Pratt, ambaye ni shemeji wa aliyekuwa Rais UHURU KENYATTA, alikuwa ameteuliwa katika wadhifa huo maarufu. Kabla ya maendeleo haya ya hivi majuzi, Pratt aliwahi kuwa mwenyekiti wa mamlaka ya mafao ya kustaafu RBA kwa kipindi cha miaka 6. Baadaye aliteuliwa kuongoza hazina ya fidia ya wamiliki sera. Katibu wa baraza la mawaziri Njuguna Ndung'u pia alibatilisha uteuzi wa Reuben Ndegwa, wakati huo huo akifanyia mabadiliko bodi ya wakurugenzi ya hazina ya fidia ya wamiliki sera. Kama sehemu ya mabadiliko hayo, Simon Mbugua aliteuliwa kuwa mwenyekiti mpya kuchukua nafasi ya Victor Pratt. Mwenye asili ya Liberia na mpwa wa William Tubman, Victor Pratt ameolewa na Christine Wambui Kenyatta ambaye ni dadake rais wa zamani UHURU KENYATTA. Kutenguliwa kwa uteuzi wa Victor Pratt kunaleta athari kubwa kuashiria mabadiliko ya uongozi na urekebishaji wa nyadhifa muhimu ndani ya hazina ya fidia ya wanasera. Uamuzi wa kumbadilisha Pratt na kumweka Simon Mbugua unaonyesha mwelekeo na dira mpya kwa shirika. Huku Rais William RUTO akichukua hatua kuchagiza utawala wake, uteuzi huu na ubatilishaji unaangazia mkazo unaowekwa katika uongozi bora na ufanyaji maamuzi ya kimkakati. Haki ya rais kufanya mabadiliko ya nyadhifa muhimu inadhihirisha dhamira yake ya kuhakikisha kuwa watu walioteuliwa katika nafasi hizo wana sifa zinazohitajika na kuendana na maono yake kwa nchi. Hii hapa ni chapisho la Kenyans.co.ke. The CS appointed President RUTO's ally and former EALA MP Simon Mbugua as the new chairperson. RUTO fires UHURU's brother-in-law as board chair, replaces him instantly.